Na bila haya, ukiwa una mamlaka, una position, na ukaanza tabia ya zinaa, unaondoka kwenye position yako kabisa. Yaani kuna watu wengine hata kama bado wamebakia ni ceremonial, lakini hicho kiti wala mamlaka wala authority huna. Naweza ukabakia pale tu kwenye kiti hivyo kama boya, lakini nothing done. Hakuna kitu kinanisikitishaga ninapokuwa kwenye ofisi ya kichungaji nikasikia kuna mbaba mwenye familia, mkurugenzi, ofisa ametembea na house girl nyumbani, kijakazi, binti aliyekuja kufanya kibarua, mwenye kipato cha 50,000, 100,000, na wewe unalipwa milioni 10, milioni 15 mshahara, milioni 5 mshahara. Hiyo spirit ya kibarua itakuingia. Hiyo ni roho ya mateso na imeshikilia watu wengi. Angalia tangu umeanza kuporomoka kwenye mtaji, kwenye biashara, angalia ni wapi ulianzia, hasa wanaume. Wanawake walio wachache wana discipline kiasi fulani. Kiasi fulani. Si kwamba wana discipline kiasi hicho, kiasi fulani. Maanake pia wanaume hawazini na migomba wala hawazini na nyani, wanazini pia na wanawake. Lakini zinaa ni zinaa, na zinaa imebeba laana. Ninakuomba sana, zitafakarini njia zenu. Angalieni sana jinsi mnavyoenenda katika Kwaresma ya mwaka huu. Na angalia namna ambavyo roho ya Yezebeli imeshikilia maisha yako. Ilimuondoa Ruben. Ruben akaondoka kwenye position ya uzaliwa wa kwanza, limbuko la nguvu za Yakobo, akawa nothing, akawa kibarua, akaishi kwenye kibarua kwa maisha yake. Zinaa imebeba roho la kibarua na la mateso.